Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Na mchezo umemalizika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, mtazamaji, mabao 2-0. Mwananchi amefungwa, ni kitu ambacho labda wewe mwenyewe ama mwingine hakuamini kilichotokea. Na nyuma yangu ni mashabiki hawa wakitoka uwanjani wakiwa hawana nyuso za furaha kutokana na mchezo leo
Hatuongei
jinsi ulivyo. Kikubwa ni kuongea nao wanajisikiaje. Karibu dada, njoo, mbona unaondoka? Jinsi mchezo ulivyo.
Nataka niojiwe. Mambo Mimi mzima mamangu.
Poa, mzima. Wewe unashabikia timu gani?
Young Africans.
Mmeloa leo.
Ah, we acha. Sema leo wamebahatisha.
Wamebahatisha kivipi?
Wamebahatisha wenyewe uone mama. Wenyewe cheza mpira hajielewi. Tunapiga pasi yenyewe goli tunashinda wenyewe kukosa, tunashinda wenyewe kufunga tu. Sema amebahatisha.
Uone kama leo bahati haikuwa kwenu.
Hamna, sema ndo mchezo, ndo matokeo yalivyo hayo. Matokeo matatu, kuna kufungwa, suluhu, kushinda. Ndo matokeo yalivyo mamangu.
Umeumia sana.
Sijaumia ila ndo matokeo.
Hapo kocha akatupoteza, akakosea kikosi.
Ila kazi wanayo. Ila
Waweze kumweka Shwaboy namba 10 afu unamwacha Mudasili. Amezingua kocha.
sema ngoja, nusu finali sina, nusu finali tunataka nusu finali.
Okay.
Ila ni kawaida.
Mambo vipi?
Mambo kama kawaida.
Mzima?
Mzima kabisa.
Pole na matokeo ya leo.
Ndo mchezo.
Umekubali?
Mchezo una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kusale. Leo Simba wameamka vizuri, wametuwini. Ndo hali ya mchezo. Hatukati tamaa, bado tunainua mkono nani Yanga yetu na hatutofanya makosa. Tumejua wapi tukutane kwenye mechi.
Kwa hiyo mechi ya leo unadiriki kwamba kuna baadhi ya makosa yalifanyika?
Makosa yapo, makosa yapo. Wewe mwenyewe umeona Bakari Nondo alikuwa na swaumu. Baada ya mpira umeona alichokifanya, akibutua mpira anaishiwa nguvu, unaenda kwa adui, watu wanachukua na score, wanafunga. Wenzetu walikuja kwa energy, walianza kwa kasi, wamemaliza kwa kasi. Ni matokeo tu ya mpira.
Kwa hiyo umekubali?
Nimekubali.
Unamtamani tena Simba ukikutana naye?
Hata kesho. Hata kesho aje. Hata kesho aje. Hata kesho aje. Mimi na kikosi bora. Rusha jezi juu. Nani atadaka ataanza, atakupa matokeo. Ni mpira. Ni mpira. Tumekubali. Tumeamka vibaya, wametuwini, wamescore, lakini hata kesho ngoma kipigo. Wewe umeona nguvu ilivyotokea. Umeona mwenyewe. Mpira siku zote unachezwa. Na hata kama ukipoteza mpira, unajua wapi tumezidiwa, wapi tumefanya. Maamuzi ya refari umeyaona. Hakuna aliyoridhika na maamuzi ya refari. Ukiona mchezaji wa Yanga akidondoshwa, akifanywa faulo, refa anapeta, wa Simba ameweka chini. Simba ana mchezaji wa maana. Huyo Baleke aliyokuja kwa mkopo. Kafunga goli 6, mmeanza waandishi wa habari dunia mzima, Baleke Baleke. Ameshindwa TP Mazembe, amekuja kwa mkopo. Anakuja lol lol, mwangalia, fuata Baleke nani? Angalia historia ya Baleke. Amekuja Simba kombe. Leo kafanya nini? Ni matokeo ya mpira. Tumekubali. Wamewini pointi 3, ubingwa uko pale pale. Hata kesho tunamtaka tena. Tukutane FA. Tumekubali. Tukutane FA.
Piga tano. Mzima. Leta maneno yako.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini unajua mpira unapochezwa kuna mara kama shabiki wa mpira unatakiwa ukubali matokeo. Umeelewa vizuri eh? Hata Simba kuna kipindi tukifungwaga tukitoka tunasema fair play. Kwa hiyo saa hizi huyu mwenzangu anasema eti Baleke hajui, ana historia, sio kweli. Baleke huyu anamzungumzia yeye, huyu mchezaji wao nani huyo? Mzee wa ngumi yule leo nani? Mayele. Waulize kamkimbia nani? Hawajui historia yake. Hawajui. Kwa hiyo sasa sisi tulichoambia hivi, tuliwaambia kwamba mechi ya leo lazima tuwafunge. Kwa sababu gani? Hawa tuliwaambia hivi, walizalau sisi tulivyofungwa na Raja, tukawaambia hivi, sisi mziki tuliocheza na Raja tutakuleteni nyie huyo kimataifa, alafu muone leo umeona wanatafuta na tochi mule.
Kibu Dennis Kibu Dennis Kibu Dennis
Shie shughuli tumemaliza.
Bwana, Simba ametufunga. Ila sasa ametuchelewesha ubingwa tu. Ila wanachogombea mnagombea nafasi ya pili. Kutufunga tumekubali sawa, ametufunga, wamecheza vizuri. Ila alituchelewesha ubingwa wetu. Hawana sasa tuna cha kupoteza.
Sawa, tunataka ubingwa. Hawa wacha washinde, ila hawana kile walichokifuata. Zaidi ya kutuchelewesha ubingwa wetu. Wametufunga sasa tumekubali.
Mara ya mwisho kutufunga 2019, ila mpira utendi yake.
Ila wanagombea kitu gani waulize? Wanagombea kitu gani?
FA.
Mpira utendi yake.
FA mpaka sasa hivi hajulikani anaenda finali, sawa?
Mpira utendi yake.
Tupo robo finali, sio finali.
Ngoja mtani.
Mnaelewa Kiswahili?
Mpira
Kwa hiyo wanatuchelewesha ubingwa wetu.
Yanga wametepeta, wametepeta, Yanga wametepeta.
Hawana chochote huko, hamna lolote. Huyu ana lolote huyu.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
mpira.
Unajua kwanza ngoja kwanza mnisikize vizuri.
Mtani wangu huyu anaongea, Ya, nakusikiliza.
Mtani mpira ndio unavyokuwa.
Ndio.
Na inapotokea hali kama ile, kwanza nataka ukubali.
Nimekubali. Sijakataa kama umenifunga.
Nashukuru kwa hilo.
Ya.
Alafu mimi nilichokifanya ndani kitu kimoja, umeelewa?
Ya.
Kwamba mtani mimi nimekufanya sababu nikuhakikishia kwamba mimi level nyingine kuliko wewe.
Wewe mnahakikisha kwamba ubingwa alichukua na sikufunge. Ila sio level una level ya kusema unifikie mimi.
Haya, sasa ngoja, subiri.
Usema wewe umenihakikisha kwamba sikufunge, lakini ubingwa alichukua usikufunge.
Haya nimekubali. Sasa ni hivi. Sasa nisikilize, sikiliza.
Ndio ulichokitaka wewe.
Ngoja sasa.
Ya, nakusikiliza.
Unajua ukitaka kuamini kwamba level nyingine mimi ni hivi.
Wewe waamuzi wa TFF sio waamuzi.
Subiri kwanza. Ngoja, subiri kwa.
Waamuzi sio waamuzi.
Sasa mbona fujo? Unasikia? Ni hivi. Mimi wasi bingwa mwaka jana.
Ndio. Na mwaka huu sawa na mwaka huu.
Usipo shirikisho. Mimi nipo kama bingwa. Kwa hiyo mimi uwezo wangu mimi ni mkubwa kuliko wako wewe. Ila
Kwani wote wanaenda jeshini, kwani wote wanaenda vitani na kupigana? Wote wanaenda vitani, wanajeshi wote wanaenda vitani na kupigana, wengine na kupiga kama wewe. Umepata fursa kwenda kupika. Wanajeshi wanafanya kazi.
Sasa issue ipoje? Unajua ngoja kwa kitu kimoja.
Ya.
Yaani issue ipoje? Kwamba mtani wewe tatizo lako ni moja.
Ndio.
Unaongea sana.
Mimi tatizo langu timu yangu iko vizuri.
Ngoja. Ngoja. Subiri kwanza. Ngoja. Ni hivi. Kama ingekuwa timu yako ipo vizuri, umeelewa? Mwaka huu tungecheza shirikisho.
Ndio maana nakwambiaje? Wanaenda jeshini wote, wanaenda vitani wote sio wanajeshi, wengine wanaenda kupika kama wewe umepata fursa kwenda kupika.
Wewe umekubali kama nimekuzidi?
Shida ipo hivi.
Leo umekubali kama nimekuzidi? Leo umekubali kama nimekuzidi?
Kunifunga umenifunga, nikwambiaje?
Leo umekubali. Unakubali kama nimekuzidi?
Nimekubali umenifunga, ila umenichelewesha ubingwa wangu. Wewe una kitu cha kugombea.
Nimesema hivi. Sawa, mimi nimesema hivi. Leo umekubali kama nimekuzidi, mimi shida yangu moja tu. Unijibu ndio mtani. Nimekubali.
Ndio maana nikwambiaje? Umenifunga.
Huyu ni mtani wangu sina shida.
Hawa dawa yao ni kuwaimbia wimbo Yanga mmetepe.
Umesikia?
Mmetepeta Yanga mmetepe.
Umesikia mtangazaji?
Hey, mmetepeta, mmetepeta bwana, hamna lolote.
Sawa. Mtangazaji.
Hamna pila nini?
Yaani kiukweli kwenye mpira muda mwingine hautendi haki. Na mpira una matokeo ya kikatili. Kwa Simba hii sio kutufunga sisi kwa sasa hivi. Ila isipokuwa mpira tunakubali kwamba una matokeo matatu. Au kama refa ni wa kwao, kwa sababu tangu 2009 kutufunga kwenye
Ipo hivi. Ipo hivi.
Aliyetuua ni refa, aliyetuua ni refa.
Mwandishi ipo hivi.
Mimi nakwambia aliyetuua ni refa.
Refari haipo fair.
Haiwezekani. Ile sio kona, ile umeiona ni kona ile.
Refari haipo fair.
Ile sio kona, mimi nakwambia.
Refari mpira anachelewesha.
Yaani tumeuliwa na refari kwenye hii mechi.
Yaani baada ya refari, baada ya kuchelewesha muda wachezaji, yeye ndio anachelewesha muda. Refari haipo fair. Japo ile kona si kona, haipo fair. Lakini kimpira sisi tumeshafungwa. Kimpira tumfanyaje? Tumefungwa. Sawa, si leo hatuwezi kulaumiana hivi game. Sawa, wachezaji wetu wa bora, kikosi chetu kipo bora, tunaendelea na mashindano mengine. Kwa hili limepita, tunaliangalia jingine. Sawa, si ndio machampion wa ligi hii. Hakuna wowote mwingine. Nabi big up. Ila tuweze kumlaumu Nabi, hatuwezi kumlaumu Juma Shabani wala nani. Ni game tumefungwa, wametumia nafasi wameshinda. Ila TFF waangalie marefa wao, marefali wa mchongo hatutaki. Waangalie marefali wa mchongo hawatakiwi. Sijui umenielewa?
Mwambie Bastalimba Simba hakuna wazee.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.